Ndani ya wiki moja kitu gani umekiona?
Ndani ya wiki moja nilikuwa na notice makucha yangu huku naanza kunotice yanakuwa magumu kidogo.
Sikusikii vizuri.
Naanza kunotice yani kucha zinakuwa ngumu.
Ah, zilikuwa laini.
Zilikuwa zinaanza kulainika alafu humu ndani kama vile zinamenguka alafu pia nywele zilikuwa zinaanza kuwa laini laini. Ila naanza kuona kama vile ile texture inarudi japokuwa bado sijakuwa sure.
Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia?
Leo ni siku ya tuseme ya sita, kesho ndo ya saba.
Kesho ndio ya saba. Kwa nini umekuja leo sije kesho? Na kesho ndio siku ya saba.
Niliambiwa Jumamosi.
Lakini wewe unatumia akili yako au ukiambiwa tu na wewe au tukwambie leo uhamie hapa.
Nihamie hapa.
Sasa unaambiwa tu unafuata. Sasa kwa nini ile inakuwa gumu?
Kuhamia hapa kwa maana
Una umri wa miaka mingapi?
mimi
Una umri wa miaka mingapi?
27.
Ya saba. Okay. Elimu yako ni ipi?
Nina diploma ya ardhi.
Ya ardhi. Ardhi ya namna gani? Hebu nisaidie hapo.
Mambo yote ya kuhusiana na ardhi kama maafisa ardhi,
Ah, mambo ya
viwanja, valuation, uthamini,
ah.
nahusika na mambo ya real estate.
Kiongozi mmoja wa nchi yetu aliwahi kusema hakuna watu wakorofi kama watu wa ardhi.
Ni kweli hajakosea.
Hajakosea.
Kwa sababu hata ndani humo humo ardhi, yaani wewe ni mfanyakazi lakini bado unaweza ukaendeshwa chaka kwa sababu tu ya mambo ya ardhi. Sembuse labda wateja au wanaokuja kuhudumiwa masuala yao ya
Yani hata wao kwa wao yani wanaumizana.
hata wao kwa
Du, kwa nini uliamua kusomea kitu cha hatari namna hiyo?
cha hatari hamna, nadhani ni mimi sio kicha hatari, kizuri lakini
Vizuri, mpaka rais wa nchi anasema bwana, hawa watu amewavulia kofia kwa wizi.
yes, sema changamoto hiyo ndio changamoto, sema tu labda inahitaji restructuring mpya sana, yani huko ndani ili mambo yaende sawa, ila ukiangalia vitu ambavyo vinakwamisha mambo yasiende kwenye ardhi ni vitu vidogo sana, na yote mwisho wa siku mtu tu anatafuta hela basi.
Naona Ardhi matata sana. Kuuza huyu anauza, yeye anamdhulumu huyu, yani da.
Nauzia watu wawili hizo kesi kama zipo nyingi sana, kama Temeke hapo zipo nyingi sana.
Mtu. Haki ya huyu anapewa huyu, mambo yanaenda.
Yaani mwenye hela ndo anapata, asiokuwa na hela ananyang'anywa, yaani kwa sababu unaweza ukakuta sehemu ni labda ni ya mkazi ambao ni wa kienyeji wa zamani, ila mtu tu labda amekuja na hela zake, labda muhindi huko katokea wapi, ameipenda hilo eneo, ameona potential yake, anafoji vyeti huko, atafoji anaenda kwenda kuongea na afisa ardhi direct.
Kila kitu anampa.
Sasa huko atakuwa yule anayefuatilia hati yake taratibu na hana hela, anaendelea anaambiwa njoo baadaye, njoo siku baada ya muda gani, ila huyu siku anakuja anamwambia mbona hiki kiwanja chako kimeshamilikishwa mtu mwingine, anamwambia mbona mimi nina nyaraka na nini na nini na nini, Kuwapata serikali za mtaa. Ila bado serikali za mtaa nao wanaweza wakawa wanashirikiana na nani? Na huyo mnunuzi mpya kumdidimiza mwenye haki yake. Kwa unakuta yani ni vurugu hizo kesi kama zote. Hata mtu akikufuata, unakuta mtu alishughulikia hiyo kesi ni afisa ardhi labda, afu aishagambishwa hapo, afu aishatoa na hati. Sasa wewe mwenye eneo lake yule anayekufuata sasa ambaye ameonewa, kwanza unashindwa uanzie wapi, kwa sababu hati ishatoka. Ukianza kumwambia process malongo yote ambayo anatakiwa kufanya mpaka akapate hati yake, yaani hapo inabidi awe na nguvu ya zaidi. Tofauti na hapo, yaani tunaamua kusema kwamba yaani imeenda.